Mtazamaji, tuangazie taarifa zaidi ambapo Rais William Ruto ametoa agizo la kufunguliwa kwa shule zote nchini mnamo Jumatatu Mei tarehe 13. Hii ni baada ya watabiri wa hali ya hewa kuonyesha kupungua kwa mvua kubwa iliyopelekea kuahirishwa kufunguliwa kwa shule kote nchini. Rais ametoa tangazo hilo alipowakaribisha viongozi wa mashinani kutoka Laikipia Kaskazini na Kajiado ya Kati katika Ikulu jijini Nairobi. Wakati huo huo, rais ameagiza Ijumaa tarehe 10 mwezi huu kuwa likizo ya kitaifa ya kuwaomboleza wale wote waliofariki wakati wa mafuriko na kila Mkenya anaagizwa kupanda miti siku hiyo.
Kila Mkenya Ijumaa ijayo, tukikumbuka matatizo ambayo tumepata, hata maisha ambayo yamepotea, kwa heshima hiyo na kwa sababu tunajua suluhu kamili ya matatizo haya ya climate change ni kushughulikia mambo ya mazingira, tuweze kupanda miti, tuweze kushirikiana serikali nzima. Ijumaa hii tarehe 10, sote kama Wakenya tutaungana tupande miti na tujue ya kwamba suluhu kamili ya matatizo ya kiangazi na mafuriko ni kushughulikia mambo yetu ya mazingira. We are going to be united. Na naomba kila Mkenya mahali ambapo kila Mkenya yupo tupande miti. Kama inawezekana, kila Mkenya apande miti 50 Ijumaa. Kila Mkenya mahali popote alipo pande miti 50 Ijumaa. Tunataka kama inawezekana tupande miti milioni 200 Ijumaa, ili tuanze safari ya kukabiliana na matatizo ya climate change ama kuharibika kwa mazingira, ndio tuweze kuzuia kiangazi na tuweze kuzuia mafuriko. Tumekubaliana kama serikali ya kwamba kwa sababu wale weathermen wametuambia ya kwamba sasa mvua itazidi na kwenda chini, na hatutaki watoto wetu wakose nafasi pia ya term ya kusoma. Ningependa kutangaza ya kwamba shule zetu zote za Kenya zitafunguliwa Jumatatu ijayo.